Mpe Yesu makofi mazuri kama unaweza. Najua unaweza zaidi ya hapo. Mpe Yesu makofi mazuri. Yeye aliye nguvu yetu, aliye hofu yetu, aliye njia yetu. Mpe Yesu makofi mazuri kama unaweza. Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Sorry. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Naomba tukae. Fungua tena pamoja nami kitabu cha Isaya mlango wa 60, tasoma mstari wa 10. Fungua tena pamoja nami kitabu cha Isaya mlango wa 60, nitasoma mstari mmoja peke yake wa 10. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Kwa maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Isaya mlango wa 60 mstari wa 10. Wangapi ambao Biblia zao zinasema nilichosoma? Wangapi ambao hazisemi hicho? Okay. Wangapi ambao Biblia zao zinasema nilichosoma? Wangapi ambao za kwao hazisemi hicho? Mtu wa Tehama, naomba utusaidie tena. Isaya mlango wa 60 mstari wa 10. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Kwa maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Fungua tena Zaburi ya 105 mstari wa 36. Zaburi ya 105 mstari wa 36. Zaburi ya 105 36. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Na mstari mwingine ni Zaburi ya 78 mstari wa 51. Zaburi ya 58 51. Zaburi 78 51. Akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema za Hamu. Akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema za Hamu. Na tuombe.
Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa neema kubwa ambayo umetupa na kutukusanya nyumbani mwako, ikiwa ni Jumapili ya pili kwa mwaka 2025. Asante kwa namna ambavyo hata sasa mkono wako umetusaidia na tumeona upendeleo wako. Wala sio bidii na jitihada zetu, ni upendeleo. Kwa rehema zako umeturehemu na umetuleta tena tukufanyie ibada wewe uliye mtakatifu. Tupe moyo wa unyenyekevu na moyo wa ibada, tupate kukujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Nami mtumishi wako nisaidie tena katika zamu hii, ili niseme ile siri yako wazi na kwa ujasiri wote. Naam Bwana, uwaguse watu wako na maisha yao kwa neno lako, na utupe hatua na viwango vingine katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri kama unaweza. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena ya kukutana kwa majira haya. Heri ya mwaka mpya kwa wale ambao Mungu ametupa neema ya kuona. Geukie jirani yako, mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie tumependelewa tena. Mwambie na mwingine tumependelewa tena. Fanya hivyo kwa watu wawili watatu, mwambie heri ya mwaka mpya. Mimi ndo nawaona, kwa hiyo msiseme mbona kama tumeshakaribia kumaliza mwezi. Mwambie na jirani yako tumependelewa tena. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii, mchungaji kiongozi, mchungaji mwenza, wainjilisti na wazee wa baraza. Mungu awabariki sana kwa utumishi ambao Mungu ameweka ndani yenu, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Tumemwona Mungu kupitia ninyi mwaka 2024, na tunaamini pia hiyo neema ipo 2025, tutamuona pia Mungu kupitia ninyi, na tungemshangilia Mungu kwa ajili yao. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya, kwa kazi yenu njema na utumishi wenu kwa Mungu. Mungu awabariki. Tumshangilie Mungu pia kwa ajili yao, pamoja na praise team na ndugu zetu wa Tehama. Tumshangilie Mungu, nimesema kwa ajili yao. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwalimu aliyetangulia, Engineer Goodluck, ambaye amemaliza zamu, na tunaamini kupitia yeye tumemsikia Mungu akisema na sisi. Bwana asifiwe. Na naomba nizungumze mambo machache tu ibadani, kwa sababu naanza zamu kesho. Nimeandika mambo muhimu ya kuzingatia unapoanza msimu mpya. Mambo muhimu ya kuzingatia unapoanza msimu mpya. Naamini Mungu ametupitisha kwenye mambo mengi, na ninaamini kuna mahali Mungu anatupeleka. Mambo muhimu ya kuzingatia tunapoanza msimu mpya. Nianze kwa kusema mambo machache. Jambo la kwanza, kitu chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vingine vinavyofuata. Kitu chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vingine vinavyofuata. Kitu chochote cha kwanza ni nguvu na uhai wa vitu vingine vinavyofuata. Kwa hiyo cha kwanza kikiwa dhaifu, vinavyofuata vitakuwa dhaifu. Cha kwanza kikiwa dhaifu, vingine vinavyofuata vitakuwa dhaifu. Wale wanaoendesha magari wanaelewa gia zote nyingine zimebebwa na gia namba moja. Maana nyingine zote. Kwa hiyo adui akitaka kuvuruga maisha ya mtu, anavuruga kitu cha kwanza. Adui akitaka kuvuruga familia, anavuruga mzaliwa wa kwanza ambaye ndiyo malimbuko ya familia. Nimekusomea ile mistari ya Zaburi, Mungu alipotaka kupunguza nguvu za Wamisri, na kuwafanya kuwa dhaifu, hakushughulika na kila mtu, alishughulika na malimbuko, alishughulika na mzaliwa wa kwanza. Na sasa utaelewa kwa nini wazaliwa wa kwanza wana vita ambayo haielezeki. Kwa nini wazaliwa wa kwanza wanapita pagumu ambako huwezi kueleza? Ni kwa sababu kuzimu inajua ikishughulika na mzaliwa wa kwanza vizuri, ikambana, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye afya, wanaokuja nyuma watatumia nguvu kubwa sana kuvuka hapo. Kwa hiyo chochote cha kwanza ni malimbuko. Chochote cha kwanza ni malimbuko. Kwa hiyo chochote cha kwanza ni malimbuko. Ndio maana kuna watu wana kanuni za kwao wanazozifanya ili kutunza cha kwanza kwenye maisha yao. Zipo kanuni. Mtu anakuambia siku yangu ya kwanza ofisini nilifanya 1, 2, 3. Siku yangu ya kwanza kwenye biashara. Na wengine wanasema sina mpango niingie kwenye nyumba siku ya kwanza kabla sijapata kuhani wa kunisaidia kusema neno. Kwa nini? Kwa sababu anaidhabihu, anaitoa hiyo siku ya kwanza kama malimbuko kwa mwenye nguvu, ili siku zinazofuata ziwe za baraka, ziwe za utulivu, ziwe za ushindi, ziwe za amani. Nyingine zote. Kwa hiyo adui akitaka kuvuruga maisha ya mtu anavuruga kitu cha kwanza. Adui akitaka kuvuruga familia anavuruga mzaliwa wa kwanza ambaye ndiyo malimbuko ya familia. Nimekusomea ile mistari ya Zaburi, Mungu alipotaka kupunguza nguvu za Wamisri na kuwafanya kuwa dhaifu, hakushughulika na kila mtu, alishughulika na malimbuko, alishughulika na mzaliwa wa kwanza. Na sasa utaelewa kwa nini wazaliwa wa kwanza wana vita ambayo haielezeki. Kwa nini wazaliwa wa kwanza wanapita pagumu ambako huwezi kueleza? Ni kwa sababu kuzimu inajua ikishughulika na mzaliwa wa kwanza vizuri, ikambana, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye afya, wanaokuja nyuma watatumia nguvu kubwa sana kuvuka hapo. Kwa hiyo chochote cha kwanza ni malimbuko. Chochote cha kwanza ni malimbuko. Kwa hiyo chochote cha kwanza ni malimbuko. Ndio maana kuna watu wana kanuni za kwao wanazozifanya ili kutunza cha kwanza kwenye maisha yao. Zipo kanuni. Mtu anakuambia siku yangu ya kwanza ofisini nilifanya 1, 2, 3. Siku yangu ya kwanza kwenye biashara. Na wengine wanasema sina mpango niingie kwenye nyumba siku ya kwanza kabla sijapata kuhani wa kunisaidia kusema neno. Kwa nini? Kwa sababu anaidhabihu, anaitoa hiyo siku ya kwanza kama malimbuko kwa mwenye nguvu, ili siku zinazofuata ziwe za baraka, ziwe za utulivu, ziwe za ushindi, ziwe za amani. Manake nini? Ukifeli siku ya kwanza, ukifeli kwenye cha kwanza, umejitahidi kufeli kwenye vitu vinavyokuja. Mwambie jirani yako karibu darasani. Mwambie na mwingine tena karibu darasani.
Nataka sana haya yaingie kwenye akili yako. Sasa fikiri, Mungu alijua anahitaji kulipiga taifa la Misri, taifa, lakini akaamua kupiga familia kwanza, na kuipiga familia akampiga mzaliwa wa kwanza ambaye ni malimbuko. Okay, ngoja niende hivi. Dhambi iliingia ulimwenguni na sisi wote tukaingia kwenye dhambi kwa sababu ya limbuko la kwanza la watu linaloitwa Adamu. Hebu naomba unipungie mkono. Hivi nimesikia? Limbuko la kwanza la wanadamu linaloitwa nani? Adam. Kuzimu ilijua, shetani alijua akipitisha chochote kwa Adam kitavuruga wote wanaokuja nyuma. Na ndio maana mbingu zilipotizama namna hiyo zikaamua kuleta limbuko la kimbingu linaloitwa Yesu. Maandiko yanasema na Yesu ni limbuko la vitu vyote, ni limbuko la watu wote. Kwa hiyo Adam limbuko la kwanza lilifeli, halafu Yesu limbuko la pili likashinda, na ndio maana hata sasa tuna ushindi kupitia yeye. Wachache wanaonielewa wampe Yesu makofi ya kueleweka. Kwa hiyo adui akivuruga cha kwanza, amevuruga vinavyokuja. Hebu naomba unipungie mkono. Na ndio maana kitu cha kwanza kinalindwa, kinatunzwa, kinasemeshwa. Ndio jirani yako mwambie kitu cha kwanza kinalindwa, mwambie kinatunzwa, alafu mwambie kinasemeshwa. Si unajua kuna watu wako hapa hata gari za kwanza wamegoma kuziuza. Hebu naomba unipungie mkono. Anasema siwezi kuuza gari yangu ya kwanza kwa gharama yoyote itawepo. Kuna watu vijijini nyumba za kwanza za wazee wao hazijavunjwa, zipo. Zikijitahidi kuvunjika wanazirekebisha. Wasema hii ndio nyumba yetu ya kwanza. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza kinalindwa, kina thamani yake, kina nguvu yake, kina upako wake. Sasa utanielewa kwa nini watoto wa kwanza wana vita yao. Lazima ufike mahali ujifunze kuwaombea, kwa sababu adui anajua akiwaharibu. Unasikia mtu anasema mimi simuombei tena, ameshaanza kuwa mlevi, simuombei tena, maisha yake ameshaharibika, simuombei tena. Nisikilize vizuri, kuzimu imembana huyo ili ibane wanaokuja nyuma, iwavuruge wanaokuja nyuma. Cheki wazaliwa wa kwanza huwa wana struggle sana kwenye hatua, wanapambana sana kwenye hatua. Umejifunza namna gani? Ndio maana watu wengi kwenye Biblia walijifunza kitu cha kwanza hakikuwa cha kwao, walimletea Mungu hicho ili Mungu ashughulike nacho. Akikifungua hicho amefungua wanaokuja, akikibariki hicho amebariki wanaokuja, akikitengeneza hicho ametengeneza wanaokuja, akikivusha hicho amevusha wanaokuja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni daraja la wengine kuvuka. Kuna watu wamenisikia? Kuna watu wamenisikia? Kuna watu wamenisikia? Kwa tafsiri hiyo, mwezi Januari ni malimbuko ya mwaka. Kwa tafsiri hii, mwezi Januari ni limbuko la mwaka. Maana yake nini? Adui akivuruga mwezi Januari kwako, amevuruga miezi mingine inayofuata kwenye maisha yako. Niliwahi kusikia mtu mmoja anasema hivi, huwa ninajitahidi sana, najitahidi sana Tarehe 1 niwe ibadani. Hebu naomba unipungie mkono. Na akaongea kitu cha ajabu sana, nikikosa tarehe 1 ibadani, huo mwaka nitakosa ibada nyingi. Sikumuelewa kwa haraka, nimekuja kuelewa sasa. Kumbe ukifeli kwenye limbuko utapambana sana vitu vingine viende. Mgeukie jirani yako, muulize unaelewa chochote? Mgeukie na jirani yako, muulize tena unaelewa chochote? Kwa sababu usipoelewa kuna vitu utavichukulia kawaida, kuna vitu hutafanya, kuna vitu hutaenda. Kwa hiyo mwezi Januari ni limbuko la miezi mingine kwenye mwaka. Swali la msingi, unafanyaje kwenye huo mwezi? Wenzetu wa upande wa pili huwa wanatoa kafara na sadaka mwezi wa 12 kuamkia mwezi Januari ili kuandaa kwa miungu yao, wapewe ushirika na hiyo madhabahu. Ndio maana Nuhu alipotoka kwenye safina, siku ya kwanza anatoka, cha kwanza alichofanya sio kushangilia, cha kwanza alichofanya ni kujenga madhabahu na kutoa sadaka ya malimbuko. Tuliingia tukiwa dunia imejaa, tuliingia dunia ikiwa na wafanyabiashara, tuliingia dunia ikiwa na watu. Sasa tumetoka, tumebaki wenyewe, tuna vitu vichache. Mungu, katika hivi tulivyobaki navyo, katika hivi tunavyoanza navyo msimu mpya, tunakutolea malimbuko, tunakutolea sadaka ili utamke neno kwenye majira na msimu tunaouendea. Tunataka utuambie majira ya kupanda na kuvuna havitazuiliwa. Tunataka utuambie majira ya kuishi na kuwa hai havitazuiliwa. Tunataka. Kwa hiyo Nuhu alipokuwa anatoa ile sadaka, alikuwa anatafuta lile limbuko liwe dhabihu kwa Mungu wake, ili mbingu zimtetee yeye na watoto wake, ziitetee dunia ambayo kwa sababu ya uovu ilipigwa na kuvurugwa. Swali langu la msingi, unaiandaaje Januari kwa ajili ya majira mengine? Niseme mambo machache muhimu ya kufanya. Mambo machache muhimu ya kufanya. Jambo la kwanza, jifunze kutunza mwanzo wako kama limbuko lako. Jifunze kutunza mwanzo wako kama limbuko lako. Jifunze kutunza mwanzo wako kama limbuko lako. Na mwanzo wako unatunzwa kwa maombi na kwa dhabihu. Jifunze kutunza mwanzo wako kama limbuko lako. Mwanzo wako unatunzwa kwa maombi na kwa dhabihu au kwa sadaka. Nimeandika muinulie Mungu madhabahu kwenye kila mwanzo wako. Kwenye mabano nimeandika muinulie Mungu madhabahu kwenye kila mwanzo wako. Okay, ngoja nikuonyeshe mistari michache. Mstari wa kwanza ni Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 23. Nikuonyeshe huo mstari, afu niseme mambo machache hapa nikaribie kumaliza. Zaburi ya 50 23. Angalia anachosema. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoae dhabihu za kushukuru wapi? Kwenye mwanzo wake. Atoae dhabihu za kushukuru wapi? Kwenye njia yake mpya ndiye anayenishukuru, naye anayeutengeneza mwenendo wake nitamwonyesha wokovu. Lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15 23, Wakorinto wa kwanza 15 23, maandiko yanasemaje? Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko au sadaka ya kwanza ni Kristo. Kwa hiyo jifunze kwenye mwanzo wako kutoa sadaka ya kujiunganisha na sadaka inayoitwa Kristo, ili upate upenyo kwenye yale unayotaka kwenda. Sadaka ya kwanza imeshatolewa ni Kristo, ndio limbuko la kwanza. Kwa hiyo unapotoa sadaka, Manake unajiungamanisha na limbuko ambalo ni Kristo, ili kutengeneza njia yako, kutengeneza mwenendo wako, kutengenezewa wokovu. Kwa jifunze kila mwanzo wako, mwinulie Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Okay, ukifuatilia utagundua watu wengi Januari wanasema niko kwenye maombi ya mfungo. Ukifuatilia watu wengi wameitoa Januari kumtafuta Mungu. Ni sawa, ni kwa sababu wanajua hili limbuko huwa linashughulikiwa rohoni kwanza kabla ya kuja na matokeo mwilini. Ukifeli rohoni, umefeli mwilini. Kwa sababu hizi ni kanuni za rohoni. Nisikilize vizuri, ukiona wenzetu wa upande wa pili wamejifunza kujisacrifice kwa Mungu wao na kujitoa kwa Mungu wao, ni kwa sababu wanajua limbuko likiguswa maisha yao yamevurugika. Kwa jifunze sana hichi kitu. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, funga agano la kimadhabahu na Mungu wako kwenye kila mwanzo wako. Funga agano la kimadhabahu kwenye kila mwanzo wako. Hapa nimejaribu kukuonyesha mambo machache, nitajitahidi kueleza kwa haraka and then tupate nafasi ya kuomba. Funga agano. Agano ni mkataba wa pande mbili ambazo zimekubali kutembea pamoja. Agano ni mkataba wa pande mbili ambazo zimekubali kutembea pamoja. Agano ni kiapo cha uaminifu kinachowekwa na pande mbili, asiwepo mmoja wa kukivunja mpaka wamerudi mezani tena. Agano ni kiapo cha uaminifu kinachowekwa na pande mbili, asiwepo yoyote wa kukivunja mpaka wamerudi mezani. Kwa hiyo kama ni hivyo, unaweza kufunga agano na Mungu ili Mungu aende na wewe, aende na familia yako katika kila majira na msimu mpya unapoanza. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50:5 anasemaje? Nikusanyie wacha Mungu wangu waliofunga mkataba, walioweka agano nami kwa dhabihu. Kwa hiyo kwenye mkataba wao kilichoonekana cha kwanza ni dhabihu. Dhabihu ilifunga huo mkataba. Ibrahim alipotaka Mungu atembee na uzao wake, walifunga mkataba kwenye madhabahu kwa dhabihu. Na ni muhimu kujua Mungu anatunza agano. Mungu anatunza agano. Okay. Kitabu cha Malaki mlango wa 2 mstari wa 5. Malaki 2:5. Nataka tu nikuonyeshe hii pointi angalau inisaidie na ikusaidie. Malaki 2:5. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai. Nataka uone ule mstari vizuri. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani. Kwa hiyo mkataba ambao Malaki anauona ulikuwa ni mkataba wa uhai na amani. Nami nikampa ili aogope, naye akaogopa akalicha jina langu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anazungumza na Israeli, cha kwanza aliwaambia, nafunga mkataba na ninyi. Kwenye mkataba wangu nitakuwa nasimamia vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni uhai, kipengele cha pili ni amani. Haijalishi mnapita wapi, haijalishi mnakutana na vita ya namna gani, kila mnapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nitarudi kwenye mkataba wangu na ninyi. Mkataba wangu unasemaje? Mtakuwa hai. Mkataba wangu unasemaje? Mtakuwa na amani. Kwa hiyo nikitazama mkataba nitawalinda, nikitazama mkataba nitaondoa mauti. Na sisi tunakuombea kwa Bwana 2025, Mungu akupe agano la uhai na agano la amani. Kila mahali utakapopita, Mungu aangalie mkataba wake, akumbuke agano analofunga na wewe kwenye madhabahu hii. Washindi wachache wangempa Yesu makofi ya kueleweka. Kwenye mkataba huu lenga vipengele, usifunge jumla. Kwenye mkataba huu lenga vipengele. Wale ambao tumeingia mikataba tunaelewa huwa kunakuwa na vipengele, si unafahamu? Kwa mfano mkataba wa ajira kuna mpaka kipengele kinasema na kazi za ziada. Hebu naomba unipungie mkono. Utafanya na kazi za ziada. Na wakati mwingine unamkasirikia mwajiri, mbona amenipa hii kazi? Mbona mpaka saa hii saa 2 nipo ofisini? No, ukienda mahakamani huwezi kushinda, kwa sababu wataleta mkataba, watakwambia soma hichi kipengele cha mwisho, ulikielewa? Utauliza kipi? Watakwambia uliona hapa kazi za ziada. Hebu naomba unipungie mkono. Okay. Wewe ulisoma ajira, ulisoma mshahara, ulisoma kazi, lakini ulisahau kuna neno kazi za ziada. Neno kazi za ziada ni kazi ambazo mwajiri ana uhuru wa kuzitengeneza na kukupa. Haijalishi wewe mwenyewe unataka au hutaki. Anaweza akakwambia nikorogee chai asubuhi, ni kazi ya ziada. Na ukienda mahakamani, mimi sijaajiriwa kutengeneza chai, ushindi hiyo kesi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kipengele cha mkataba hukukataa. Hebu naomba unipungie mkono. Alipokusemesha kuna kazi za ziada ulitakiwa kuuliza zipi, ili mkubaliane pia za ziada ni zipi. Kama hamkuingia kwenye makubaliano hayo, manake huwezi kushinda. Hebu naomba unipungie mkono. Sijajua kama kuna waajiriwa hapa wananielewa, kwa sababu unaingia tu mkataba unaangalia majukumu yako, majukumu yangu ni haya, 1 2 3. No, sasa nitaka nikuonyeshe, na wao wanacheza na akili yako, wanasheria wanajua kuna siku utatumwa mahali utagoma, alafu utakuja kuwashtaki. Kwa hiyo wanakuwekea kabisa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimetaka sana uangalie. Kwa hiyo kwa Mungu, ainisha vipengele unavyotaka kwenye msimu mpya kuingia mkataba naye. Ainisha vipengele, usiende kwa ujumla. Mimi nimejaribu kueleza vichache. Cha kwanza nimeeleza agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Manake kabla hawajaenda shule, Mungu atangulie huko. Kabla hawajaenda kazini, Mungu atangulie huko. Kwa cha kwanza nimejaribu kuweka hicho, ahusike na familia yangu, ahusike na watoto wangu. Na mstari wa kusimamia ni Isaya 54:13. Isaya 54:13. Wengi tunaofahamu huo mstari. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sio amani yako, amani ya watoto wako. Hebu naomba unipungie mkono. Manake amani ya watoto wako ikiwa nyingi, na amani yako inakuwa nyingi. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kwa kwenye kipengele hicho lazima umwambie Mungu, nenda na watoto wangu. Mbane kwenye eneo, muonyeshe tunahitaji kuingia mkataba. Ni mwanzo wa msimu, ni mwanzo wa majira mapya. Niapie ya kwamba utakwenda nao. Funga agano na mimi ya kwamba watoto wangu watafundishwa na wewe. Niapie ya kwamba watakuwa na amani. Wakiwa kazini watakuwa na amani, wakiwa shuleni watakuwa na amani, wakiwa nyumbani watakuwa na amani. Funga hilo agano, hakikisha unaelewa. Lakini Mwanzo 27, 27, Mwanzo 27, 27. My God. Mwanzo 27, 27. Basi sasa na wasi. No. Mwanzo 27, 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Okay. Ni wangapi ambao wamewabariki watoto wao kabla ya kwenda shule? Mikono ni michache. Agano linafungwa kwa matamshi pia.
Ni makosa kuwaruhusu waende bila kuwapa baraka. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu amenisikia? Lazima utamke juu yao. Mzee Isaka anaposikia harufu ya Yakobo anasema ni shamba alilolibariki Bwana. Tafsiri ni nini? Maana yake atazaa. Shamba lililobarikiwa lina matunda. Shamba lililobarikiwa lina matokeo. Tunachopima kwenye ardhi ni mavuno yake. Tunasema hii ardhi ina rutuba, ina mbolea, kwa sababu tumeona matokeo, tumeona mazao yake. Kwa hiyo mzee Isaka anapozungumza na mwanaye, haijalishi hana kitu mkononi, haijalishi haonekani ana chochote, anachosema harufu yako kabla hujawa na vitu, ninaona mimi kama baba yako, ninaona mimi kama mzazi wako, ya kwamba umebarikiwa na Bwana. Na kwa sababu umebarikiwa na Bwana, leo huna vitu, ila kesho utakuwa na mazao mengi, utakuwa na matokeo. Kuingia kwenye makubaliano hayo, manake huwezi kushinda. Hebu naomba unipungie mkono. Sijajua kama kuna waajiriwa hapa wananielewa, kwa sababu unaingia tu mkataba unaangalia majukumu yako, majukumu yangu ni haya 1 2 3. No, sasa nitaka nikuonyeshe, na wao wanacheza na akili yako, wanasheria wanajua kuna siku utatumwa mahali utagoma, alafu utakuja kuwashtaki. Kwa hiyo wanakuwekea kabisa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimetaka sana uangalie. Kwa hiyo kwa Mungu ainisha vipengele unavyotaka kwenye msimu mpya kuingia mkataba naye. Ainisha vipengele, usiende kwa ujumla. Mimi nimejaribu kueleza vichache. Cha kwanza nimeeleza agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Manake kabla hawajaenda shule, Mungu atangulie huko. Kabla hawajaenda kazini, Mungu atangulie huko. Kwa cha kwanza nimejaribu kuweka hicho, ahusike na familia yangu, ahusike na watoto wangu. Na mstari wa kusimamia ni Isaya 54:13. Isaya 54:13. Wengi tunaofahamu huo mstari. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sio amani yako, amani ya watoto wako. Hebu naomba unipungie mkono. Manake amani ya watoto wako ikiwa nyingi, na amani yako inakuwa nyingi. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kwa kwenye kipengele hicho lazima umwambie Mungu, nenda na watoto wangu. Mbane kwenye eneo, muonyeshe tunahitaji kuingia mkataba. Ni mwanzo wa msimu, ni mwanzo wa majira mapya. Niapie ya kwamba utakwenda nao. Funga agano na mimi ya kwamba watoto wangu watafundishwa na wewe. Niapie ya kwamba watakuwa na amani. Wakiwa kazini watakuwa na amani, wakiwa shuleni watakuwa na amani, wakiwa nyumbani watakuwa na amani. Funga hilo agano, hakikisha unaelewa. Lakini Mwanzo 27 27, Mwanzo 27 27. My God. Mwanzo 27 27. Basi sasa na wasi. No, Mwanzo 27 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Okay, ni wangapi ambao wamewabariki watoto wao kabla ya kwenda shule? Mikono ni michache. Agano linafungwa kwa matamshi pia. Ni makosa kuwaruhusu waende bila kuwapa baraka. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu amenisikia? Lazima utamke juu yao. Mzee Isaka anaposikia harufu ya Yakobo anasema ni shamba alilolibariki Bwana. Tafsiri ni nini? Maana yake atazaa.
Shamba lililobarikiwa lina matunda. Shamba lililobarikiwa lina matokeo. Tunachopima kwenye ardhi ni mavuno yake. Tunasema hii ardhi ina rutuba, ina mbolea, kwa sababu tumeona matokeo, tumeona mazao yake. Kwa hiyo mzee Isaka anapozungumza na mwanaye, haijalishi hana kitu mkononi, haijalishi haonekani ana chochote, anachosema harufu yako kabla hujawa na vitu, ninaona mimi kama baba yako, ninaona mimi kama mzazi wako, ya kwamba umebarikiwa na Bwana. Na kwa sababu umebarikiwa na Bwana, leo huna vitu, ila kesho utakuwa na mazao mengi, utakuwa na matokeo makubwa ambayo kila atakayeyaona hatathibitisha hili neno ya kwamba watoto wetu wamefundishwa na Bwana. Kwa hiyo jifunze. Ubaya wa mizimu ya Afrika huwa inataka wazazi tuwabariki watoto wanapokuja na vitu. Hebu naomba unipungie mkono. Tunatoa baraka kwa watoto wenye vitu. Akija na vitu ndio unajisikia kufanyaje? Kumbariki. Lakini kanuni ya kibiblia ni ipi? Kanuni ya kibiblia, vitu havileti baraka, ila baraka inaleta vitu. Kwa hiyo ukijifunza kumbariki asiye na vitu, unamfungulia mlango wa kuwa na vitu. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ndio maana kwenye Biblia Mungu hakuwabariki wenye vitu, aliwabariki wasio na vitu. Hakumbariki Ibrahim akiwa na uzao, alimbariki akiwa hana uzao, akiwa anaamini hiyo baraka itafungua mlango wa kuwa na uzao. Kwa hiyo kama unataka watoto wako wawe na vitu, kama unataka watoto wako wawe baraka, jifunze kuwabariki bila kuangalia mazingira walionayo. Vunja kiambaza cha miungu ya Afrika kinachozuia wazazi kutamka baraka kwa watoto wao wakati watoto hawana vitu. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ukiona unashughulika na wenye vitu peke yao, manake umeweka kizuizi kwenye lango waliopo pembeni yao wasifanikiwe. Learning to bless. Mwambie jirani yako jifunze kubariki. Mwambie tena na mwingine jifunze kubariki. Mwambie na mwingine jifunze kubariki. Kwa hiyo nataka sana hicho kipengele kikae kwenye akili yako. Waite watoto wako, waweke chini, tamka baraka, wasikie kabisa. Useme natamka kimoyo moyo. Tamka wasikie wametamkiwa baraka. Tamka wasikie wazazi wetu wametamka baraka. Tunapoenda shuleni tumebarikiwa, tunapokuwa kazini tumebarikiwa. Ili akiinuka mtu mwingine akilaani, ile baraka ya kwako uliotamka izuie laana yake. Ili akiinuka mtu mwingine akitamka mabaya, ile baraka yako uliotamka igeuze mabaya kuwa mema. Mpe Yesu makofi ya kueleweka kama unaeleweka. Jambo la pili na la mwisho, au kipengele cha pili, funga agano na Mungu juu ya familia yako. Pale mwanzo nilizungumza uzao, la pili familia. Mwambie Mungu unachotaka. Mwambie Mungu unachotamani kuiona kwenye familia yako kwa 2025. Tazungumza tu kipengele hichi, nafikiri nitaishia hapo. Afu tutapata nafasi ya kuomba. Agano la familia yako. Agano la Mungu na familia yako. Kitabu cha Yoshua mlango wa 2 mstari wa 12. Inawezekana hujawahi kuona hichi kitu kwa namna hii, unahitaji kuomba. Huyu dada alikuwa kahaba, hakuwa kabisa kwenye mahusiano na Mungu, lakini alijua huu ni msimu mpya wa taifa, huu ni msimu mpya wa dunia, Israel inakuja kutawala. Alijua kabisa Yeriko inaanguka, alijua, alikuwa anajua, kwa sababu Mungu huwa neema ya kuona majira mapya. Kuingia kwenye makubaliano hayo, manake huwezi kushinda. Hebu naomba unipungie mkono.
Sijajua kama kuna waajiriwa hapa wananielewa, kwa sababu unaingia tu mkataba unaangalia majukumu yako, majukumu yangu ni haya 1 2 3. No, sasa nitaka nikuonyeshe, na wao wanacheza na akili yako, wanasheria wanajua kuna siku utatumwa mahali utagoma, alafu utakuja kuwashtaki. Kwa hiyo wanakuwekea kabisa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimetaka sana uangalie. Kwa hiyo kwa Mungu ainisha vipengele unavyotaka kwenye msimu mpya kuingia mkataba naye. Ainisha vipengele, usiende kwa ujumla. Mimi nimejaribu kueleza vichache. Cha kwanza nimeeleza agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Agano la Mungu lihusike na uzao wangu. Manake kabla hawajaenda shule, Mungu atangulie huko. Kabla hawajaenda kazini, Mungu atangulie huko. Kwa cha kwanza nimejaribu kuweka hicho, ahusike na familia yangu, ahusike na watoto wangu. Na mstari wa kusimamia ni Isaya 54:13. Isaya 54:13. Wengi tunaofahamu huo mstari. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Sio amani yako, amani ya watoto wako. Hebu naomba unipungie mkono. Manake amani ya watoto wako ikiwa nyingi, na amani yako inakuwa nyingi. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kwa kwenye kipengele hicho lazima umwambie Mungu, nenda na watoto wangu. Mbane kwenye eneo, muonyeshe tunahitaji kuingia mkataba. Ni mwanzo wa msimu, ni mwanzo wa majira mapya. Niapie ya kwamba utakwenda nao. Funga agano na mimi ya kwamba watoto wangu watafundishwa na wewe. Niapie ya kwamba watakuwa na amani. Wakiwa kazini watakuwa na amani, wakiwa shuleni watakuwa na amani, wakiwa nyumbani watakuwa na amani. Funga hilo agano, hakikisha unaelewa. Lakini Mwanzo 27, 27, Mwanzo 27, 27. My God. Mwanzo 27, 27. Basi sasa na wasi. No, Mwanzo 27, 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Okay, ni wangapi ambao wamewabariki watoto wao kabla ya kwenda shule? Mikono ni michache. Agano linafungwa kwa matamshi pia. Ni makosa kuwaruhusu waende bila kuwapa baraka. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu amenisikia? Lazima utamke juu yao. Mzee Isaka anaposikia harufu ya Yakobo anasema ni shamba alilolibariki Bwana. Tafsiri ni nini? Maana atazaa. Shamba lililobarikiwa lina matunda. Shamba lililobarikiwa lina matokeo. Tunachopima kwenye ardhi ni mavuno yake. Tunasema hii ardhi ina rutuba, ina mbolea, kwa sababu tumeona matokeo, tumeona mazao yake. Kwa hiyo mzee Isaka anapozungumza na mwanaye, haijalishi hana kitu mkononi, haijalishi haonekani ana chochote, anachosema harufu yako kabla hujawa na vitu, ninaona mimi kama baba yako, ninaona mimi kama mzazi wako ya kwamba umebarikiwa na Bwana. Na kwa sababu umebarikiwa na Bwana, leo huna vitu, ila kesho utakuwa na mazao mengi, utakuwa na matokeo makubwa ambayo kila atakayeyaona hatathibitisha hili neno ya kwamba watoto wetu wamefundishwa na Bwana. Kwa hiyo jifunze, ubaya wa mizimu ya Afrika huwa inataka wazazi tuwabariki watoto wanapokuja na vitu. Hebu naomba unipungie mkono. Tunatoa baraka kwa watoto wenye vitu. Akija na vitu ndio unajisikia kufanyaje? Kumbariki. Lakini kanuni ya kibiblia ni ipi? Kanuni ya kibiblia, vitu havileti baraka, ila baraka inaleta vitu. Kwa hiyo ukijifunza kumbariki asiye na vitu, unamfungulia mlango wa kuwa na vitu. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ndio maana kwenye Biblia Mungu hakuwabariki wenye vitu, aliwabariki wasio na vitu.
Hakumbariki Ibrahim akiwa na uzao, alimbariki akiwa hana uzao, akiwa anaamini hiyo baraka itafungua mlango wa kuwa na uzao. Kwa hiyo kama unataka watoto wako wawe na vitu, kama unataka watoto wako wawe baraka, jifunze kuwabariki bila kuangalia mazingira walionayo. Vunja kiambaza cha miungu ya Afrika kinachozuia wazazi kutamka baraka kwa watoto wao wakati watoto hawana vitu. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Ukiona unashughulika na wenye vitu peke yao, maanake umeweka kizuizi kwenye lango waliopo pembeni yao wasifanikiwe. Learning to bless. Mwambie jirani yako jifunze kubariki. Mwambie tena na mwingine jifunze kubariki. Mwambie na mwingine jifunze kubariki. Kwa hiyo nitaka sana hicho kipengele kikae kwenye akili yako. Waite watoto wako, waweke chini, tamka baraka, wasikie kabisa. Useme natamka kimoyomoyo. Tamka wasikie wametamkiwa baraka. Tamka wasikie wazazi wetu wametamka baraka. Tunapoenda shuleni tumebarikiwa, tunapokuwa kazini tumebarikiwa. Ili akiinuka mtu mwingine akilaani, ile baraka ya kwako uliotamka izuie laana yake. Ili akiinuka mtu mwingine akitamka mabaya, ile baraka yako uliotamka igeuze mabaya kuwa mema. Mpe Yesu makofi ya kueleweka kama unaeleweka. Jambo la pili na la mwisho, au kipengele cha pili, funga agano na Mungu juu ya familia yako. Pale mwanzo nilizungumza uzao, la pili familia. Mwambie Mungu unachotaka. Mwambie Mungu unachotamani kuiona kwenye familia yako kwa 2025. Tazungumza tu kipengele hichi, nafikiri nitaishia hapo. Afu tutapata nafasi ya kuomba. Agano la familia yako. Agano la Mungu na familia yako. Kitabu cha Yoshua mlango wa 2 mstari wa 12. Inawezekana hujawahi kuona hichi kitu kwa namna hii, unahitaji kuomba. Huyu dada alikuwa kahaba, hakuwa kabisa kwenye mahusiano na Mungu, lakini alijua huu ni msimu mpya wa taifa, huu ni msimu mpya wa dunia, Israel inakuja kutawala. Alijua kabisa Yeriko inaanguka, alijua, alikuwa anajua, kwa sababu Mungu huwa anakupa neema ya kuona majira mapya, na ndicho ambacho Rahabu alipewa neema ya kuona. Akagundua nisipofanya kitu familia yangu inakufa. No, familia yake haikuwepo kwenye hicho kikao, lakini yeye alipata nafasi Kuwepo. Sasa angalia kitu anaomba. Yoshua mlango wa 2 mstari wa 12. Yoshua 2:12. Basi sasa nawasihi, kumbuka lile neno la kwanza, agano ni kiapo cha uaminifu. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, kwa kuwa nimetoa sadaka. Alitoa sadaka ya uhai wake. Usifikiri kilikuwa kitu chepesi kuwaficha wapelelezi wanaokuja kupeleleza nchi, maana ameruhusu taifa lake lianguke. Hebu naomba unipungie mkono. Sijui kama umenisikia. Manake serikali ingegundua alikuwa anasomeka. Manake nataka unipe alama ya uaminifu ya kwamba wakati wengine wanafukuzwa kazi, ndugu zangu hawatafukuzwa kazi. Wakati wengine wanaondolewa kwenye nafasi, familia yangu haitaondolewa kwenye nafasi. Niapie, wakati wengine wanafilisika, wanaotuzunguka wa familia yangu hawatafilisika. Niapie ya kwamba wengine wakiacha uokovu, familia yangu haitaacha uokovu. Bado italicha jina lako. Ndicho Rahabu alichokuwa anatafuta. Alihitaji kiapo cha uaminifu kwa Mungu wake juu ya familia yake. Ni wangapi ambao tunachanganua namna hiyo tunapoenda kwa Mungu, au tunaomba yale ya jumla, tunafunga agano la jumla, lakini ni gari. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuja na matokeo ya mwanae, analalamika, Mungu hajamfaulisha, nilitoa sadaka, niliomba. Nikamuuliza ana pass mark zipi? Akasema ana D zote. Nikasema amefaulu, katoe sadaka. Nipungie mkono. Tunaanza kuhesabu amefeli kwenye F, si ndio?
Sasa hadi huku mwambia unataka A, ulimwambia msaidie afaulu. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa hiyo ndicho kilichomsaidia Rahabu. Yeye alijua kwenye mkataba anataka nini. Mungu naomba unisaidie nijenge. Mungu naomba unisaidie nijenge. Mungu anakusaidia, unaanza na hukamilishi, unalalamika mbona haiishi. Nisikilize. Umejenga lakini bado Kiswahili changu ni kigumu kwani? Kwani ulimwambia unataka kuingia? Kwani ulimwambia unataka kuingia kwenye hiyo nyumba? Ulisema nataka kujenga. Ni muhimu kuomba maombi yaliyo wazi, specific prayer. Hatuna majibu kwa sababu tuna maombi yaliyojifunga. Hatujui tunachotaka. Kwa hiyo kama unahitaji kuona mkataba ukiwa wazi, ndio maana mkataba huo unakuwa clear sana, vipengele vinakuwa huwa wanakuambia katafute wa kukusomea kama wewe mwenyewe huwezi kusoma. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mikataba imeandikwa kwa lugha za kisheria, kwa hiyo wanakuambia tafuta mwanasheria, usisome wewe. Tunajua wewe huwezi kuelewa kilichoandika, tafuta mwanasheria. Cha kwanza akusaidie kutafsiri mkataba uelewe kabla ya kusaini, kabla ya kuingia huu mkataba, tafuta mwanasheria. Na sisi tuna mwanasheria anayeitwa Yesu. Kama kuna vitu uelewi, rudi kwa Yesu, mwambie hichi sielewi. Kabla ya kuingia mkataba na Mungu, ninaingiaje? Naomba nitoe mfano nimalize. Kuna mtu mmoja alikuwa anatuhadisia juu ya dada mmoja alikuja ana pressure. So unajua ukiwa na dhiki huwa unaomba maombi yote unayojua ili Mungu ajibu. Hebu naomba unipungie mkono wale wanaoweka nadhiri na viapo. Yaani Mungu ukinivusha nitakutumikia. Mungu uki. Naomba nipungie mkono. Na Mungu ni wa ajabu. Yaani ukishaweka tu nadhiri, yeye huwa hataki ibaki upande wake, anafanyaga upande wake, akuangalia upande wako. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani Mungu ni wa ajabu. Ukimbana kwenye nadhiri, uwe na uhakika atashughulika. Kwa Hana aliposema nitakutolea, Mungu akasema sharp, mpe mtoto, alafu nitakaa pembeni nimwangalie. Ameshapata, atarudi au atapotea? Ashukuriwe Mungu. Hana akasema huyu nimempata kwa Bwana. Alipoacha tu kunyonya, peleka kwa Mungu, tumalizane na Mungu, haya mengine. Alafu Mungu akampa watoto wengine. Sasa sikiliza, huyu dada akaenda kwenye ofisi yao watumishi, ana shida, ana nyumba anataka kuuza, benki wanataka kuuza nyumba yake kwa sababu ya deni, na anagundua alikuwa anadaiwa milioni 40. Anagundua benki wataiuza kwa fedha ya chini, wachukue deni lao, alafu wamwache hivyo. Kwa hiyo thamani ya ile nyumba alikuwa anajua ni milioni 100. Kwa hiyo akasema mimi natafuta msaada, niuze tu milioni 100 niwalipe benki deni lao, alafu hii nyingine nipate angalau kununua kiwanja kingine, nijenge tu hata ujenzi wa nyumba ya kawaida. Amepambana kutafuta wateja hakuona. Akaenda kwa watumishi, akasema, mchungaji, nimekuja ninaomba msaada. Wa nini? Nina nyumba mahali fulani nahitaji kuiuza na nimekosa wateja. Akasema okay, tunakuombea. Mungu atakufungulia mlango, ataleta mteja wa kununua milioni 120 kwa masharti haya. Ukipata milioni 120, fungu la 10 sio la kwako. Fungu la 10 la milioni 120, kama hujawahi kutoa fungu la 10 la 5,000, umewahi kufikiri unabeba bahasha ya milioni 10 na ngapi? Utarudia njiani. Sasa kwa sababu ana shida akasema Bwana afanye, nitatoa, nitafanya. Na wale watumishi wakamwambia, Mungu ametusemesha hivi, ukiipata tafuta mahali popote pana ujenzi wa nyumba ya Mungu, ipeleke hapo, wala usilete kwetu. Akasema jamani, hivyo tu, jamani, nitafanya, niombeeni. Wakamuombea na Mungu akasikia maombi. Wiki mbili baadaye mteja akapatikana, milioni 120 zikaingia kwenye akaunti. Akazima simu, akaona pengine akizima atasahau kuwasha, akachomoa na line nafikiri na akaivunja, maana akawa hapatikani tena. Lakini walimwambia hivi, ukifeli kwenye hili Utakaporudi kwetu mara ya pili utakuwa umechakaa, huna kitu mkononi. Jamani, mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Ndio maana unasoma Mungu ampe hekima kulipa yake. Kwa sababu goma la huku hata la kule ya kupata wazo la kulipa, akasema ngoja nizizungushe chapu. Hebu naomba nipungie mkono wale ambao tunazungusha. Kwa ilipozunguka, Mungu ni mwaminifu, ikazunguka kweli kweli. Hebu naomba unipungie mkono. Yeye akiwa anaisubiria haikurudi, ikazunguka na kupotea. 120. Familia ikakaa ikamwangalia anavyo struggle, wakamlipia lile deni la milioni 40. Ndugu zake walikuwa na neema, wakampa mtaji wa milioni 20. Kumbuka ana deni humu. Hebu naomba unipungie mkono. Akaingiza kwenye biashara ikafa ile 20. Akarudi tena mikono mitupu kwao. Wakasema labda biashara hiyo imekukataa. Wakampa milioni 6, wakasema zungusha mtumba itaweza kukunyanyua. Akazungusha mtumba na mtumba ukazunguka naye. Wakapata wazo, kikao cha familia, sasa uende kwenye maombi. Hebu sema uende kwenye maombi. Ndio wakakumbuka kuna maombi. Lakini wakati anasema uende kwenye maombi, ndio wakakumbuka kuna mahali niliweka nadhiri na viapo kwamba Mungu ukinisaidia. Kwa hiyo akarudi kwa wale wachungaji, wakasema Mungu akubariki kwa kurudi. Tuelezee uliuza nyumba, yani ndio wao wanamuona sasa. Baada ya miaka 5 sasa, tuliuza mtumishi wa Mungu ili nunuliwe. Mia ngapi ulisema? Milioni 120. Ulifanikiwa kutoa fungu la 10, baba mchungaji. Hapo niwe mkweli, nilizungusha izunguke nimletee Mungu kilichonona zaidi. Aliyemwambia Mungu ana wakamuongoza sala ya toba, alafu akamwambia katafute milioni 12 peleka ilipohitajika, alafu urudi. Mnavyoniangalia kwa hasira ni kama una uhakika Mungu ni mbabe hivyo. Amejaa rehema na neema, ila ni Mungu ashikae maagano. Hebu naomba unipungie mkono, mwambie jirani yako Mungu amejaa rehema na neema, ila ni Mungu ashikae maagano. Yaani kwenye maagano ni mwaminifu, hajawahi kuvunja, lakini kwenye rehema na neema ni mwaminifu pia. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa hiyo unapoingia kwenye mkataba usome vizuri. Nachojua hata sasa Bwana ametusaidia. Nachojua hata sasa Bwana ametutetea. Nachojua Bwana ameturehemu.
Nilipokuwa nasoma hiyo Isaya nilishangaa sana. Anasema nimekupendelea kwa upendeleo ambao tumependelewa na Bwana. Tumpe Yesu heshima na utukufu. Mwambie jirani yako, nimependelewa na Bwana. Unaponiona nimependelewa, haijalishi unachoona ninapitia sasa, ninachojua ni upendeleo wa Bwana, ninachojua ni uaminifu wa Bwana. Wachache tuliopendelewa. Ukiona watoto wangu wanasoma, nimependelewa. Ukiona bado nipo kazini, nimependelewa. Ukiona bado ninaenda hatua nyingine, nimependelewa. Nimependelewa kwa upendeleo. Hakuna bidii yangu, hakuna jitihada yangu, hakuna nguvu yangu. Ninachojua mwenye huruma amenirehemia, ninachojua mwenye upendeleo amenipendelea. Na acha tukutangazie kwenye hii madhabahu kwa neno la Bwana, aliyekupendelea 2024 hatakupendelea 2025 tena, hatakupendelea. Aliyekupendelea 2024 Januari yake na Januari hii hatakupendelea tena, na mwezi wa pili hatakupendelea tena, na watatu na wanne na watano. Acha upendeleo wa Bwana uende pamoja na wewe, uende na familia yako, uende na kazi zako, uende na afya yako. Mahali wengine wanaanguka, wewe utapendelewa, hutaanguka. Mahali wengine wanazama, wewe utapendelewa, hautazama. Acha tutangaze kwa neno la Bwana ya kwamba aliyetupendelea ni hai hata sasa. Adui zetu msifurahi juu yetu, kwa sababu Yehova anatupendelea tena, anatupendelea tena, anatupendelea tena, anatupendelea. Simama kwa miguu yako, pata nafasi ya kuomba kwa dakika chache. Omba juu ya uzao wako kwa wale ambao wanapata nafasi ya kwenda shuleni. Tumezungumza juu ya kuweka mkataba wao na Mungu. Ukisikia kubeba sadaka yako, nenda nayo madhabahuni kama malimbuko yako kwa mwezi wa watoto wako. Malimbuko kwa mwezi wa watoto wako. Mwambie Mungu, hii ni siku yao ya kwanza wanaripoti darasani. Hii ni siku yao ya kwanza wanaripoti shuleni. Hii ni sadaka yangu ya malimbuko kwa ajili ya mhula wao wa masomo, kwa ajili ya mhula wao na hatua zao. Uso wako uende pamoja nao, nguvu zako. Inawezekana unaripoti kazini ndio mara ya kwanza, sema hayo maneno. Unafungua biashara ya kwanza, achilia, jifunze kuachilia malimbuko. Kitu cha kwanza kikipigwa, adui anapiga na vinavyofuata. Inua mikono yako. Praise, naomba mnisaidie dakika chache. Bwana, nasikia umebariki wengine, tafadhali nakuomba nibariki na mimi. Pata nafasi ya kuomba kwa dakika chache. Na wale wazazi ambao wanawapeleka watoto wao shuleni kwa mara ya kwanza, na kwa kweli unasikia moyoni kwamba na wale watoto wanaenda shuleni wapo humu ndani, njoo huku mbele tuombe pamoja. Ukisikia kubeba dhabihu yako, beba kwa Bwana, mwambie Mungu, haya ni malimbuko yangu kwa ajili ya Bwana. Nasikia Inua mikono yako tuombe kwa Bwana.
Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba.
Nami nakuomba, nakuomba. Kuna watu hapa vita ilianzia wapi? Tumboni. Yaani kalipotungwa tu mimba ndio baba alianza kusema sio kakwangu, akaanza kukakataa. Ni nani anayesimama katikati ya familia zetu kuzungumza? Lazima awepo anayezungumza kinyume na lugha ya mifupa mikavu.